Wamunyoro, naona umeenda incitement yako ya kawaida. Unasema ati Susan ameomba sijui rais washike nani, sijui Mbarire amesema ameomba rais washike nani. Hapana, hawa ndio walipanga demonstrations. Ukiwa wewe ndio financier ya hiyo mambo yote ilifanyika. So wacha hiyo unasema ati sijui wamepangiwa kisiasa. Hiyo sio siasa. Baada ya hao ni wewe tunashika. Huwezi ukatoa pesa ya kuharibu mali ya watu kwa sababu ya siasa. Huwezi ukakuwa ukiongea kila siku hate na kuchochea wananchi na kuchoma police station na kutaka kunyang'anya polisi bunduki. Hiyo ni nchi gani hiyo? Haitakuwa hii nchi. So jua baada ya hawa ni wewe unashikwa next. So acha hiyo story unasema hapo kando. Hiyo ujuaji yako hiyo kidogo na ugaidi kidogo hiyo, si ndio wagaidi kukushinda. So hata wewe uko kwa laini ya kushikwa. So ukaa ukijua.
Chumba ambaye ameenda mbele na kusema kwamba eti Rigathi Gachagua atakuwa next kuweza kukamatwa pale, na hii ni kwa sababu ati kulingana na yeye eti Rigathi Gachagua ndiye amekuwa akisponsor magoons ambao wamekuwa wakiandamana na kudestroy na kuiba mali ya watu during demonstrations. Na ni kwa nini wanataka kumkamata Rigathi Gachagua? Hii ni kwa sababu wakati ambapo Rigathi Gachagua alikuwa impeached, walidhani kana kwamba baada ya yeye kuwa impeached atakuwa normal citizen na akienda nyumbani, yani popularity ya kwake ingeisha hivyo, lakini mambo yakawa si hivyo, kwa sababu wakati ambapo Rigathi Gachagua alikuwa impeached, aliamua kusikiza ground na akajoin wanaGen Z ambao wamekuwa wakipigania haki ya hii nchi, na ikapelekea yeye kupendwa na Wakenya wengi, kwa sababu yeye ndiye amekuwa ni kana kwamba yeye ndio opposition leader, kwa sababu the opposition waliweza kujoin government wakaform broad based government. Kwa hivyo hakuja kuwa na mtu yoyote ambaye amekuwa akikosoa serikali, so ikaweza kupelekea Rigathi Gachagua kuchukua hiyo nafasi na kuanza kukosoa serikali, na akawa kidonda sugu kwa government ya hivi sasa, ndiposa wanajaribu jinsi ambavyo wawezavyo kuweza kuhakikisha kwamba wameweza kureduce popularity ya kwake. Na hayo ni maoni ya kwangu.